Je, yaingia akilini mtu anayewaita watu kwa Mola, anayewafundisha watu, akawaongoza kupitia Qur'ani na Sunna, kisha siku ya Kiyama ataingia motoni? Madai wetu wako watakaoingia motoni, waamrishaji wa mema mbalimbali na wakatazaji wa maovu mbalimbali, nao wako watakaoingia motoni. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3267 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2989, hadithi ya Abu Zaid Usama ibn Zaid ibn Haritha anatuambia ya kuwa sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Usama ibn Zaid hibbu Rasulillah anatusimulia, anatuhadithia, anatuambia siku moja nimepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema. Nini amesema? Yujau birrajuli yawma alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama. Wa fi riwayatin yu'ta birrajuli yawma alqiyama, na katika riwaya nyingine imetumika sigha ya yu'ta na siyo yujau, lakini yote maana yake ni ile ile. Bwana Mtume siku moja aliwaambia masahaba, ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa finnar, atatupiliwa mbali ndani ya moto. Fatandaliqu aqtabu batnihi, akishatupwa ndani ya moto atahangaika, atateseka, atakuwa nyang'a nyang'a kiasi ambacho mpaka utumbo wake utatoka nje. Fayaduru biha kama yaduru alhimaru fi raha, atakuwa ndani ya viwanja vya moto wa Jahannam akizunguka kama punda pindi anapoizunguka kinu. Watu wa zamani wanajua punda walikuwa wakizunguka kinu, bimaana kinu ilikuwa ikisaga na kukoboa mazao kwa kutumia nguvu ya punda au kwa kutumia nguvu ya ngamia. Sasa Bwana Mtume anasema ataletwa mtu siku ya Kiyama, atatupiliwa katika moto wa Jahannam, ataungua, atateseka kiasi ambacho utumbo wake utatoka nje. Utumbo uko nje, kila mtu anamuona anazunguka na utumbo wake kulia kushoto katika viwanja vya Jahannam, kama vile punda anavyoizunguka kinu wakati anasaga. Fayajtami'u ilayhi ahlu nnar, watu wa motoni watablo, wako ndani ya moto wakiungua, watachanganyikiwa, wanamshangaa dai wa kimataifa huyo, waliyadhu billah, huyo muhadhiri wa Kiislamu huyo, waliyadhu billah, huyo ni imamu wa msikiti fulani huyo, tazameni anavyohangaika, utumbo nje, nyanga nyanga. Fayajtamiu ilayhi ahlu nnar, watu wa motoni watamkusanyikia, watamsogelea, ili hali wote wanapata mkongoto ndani ya moto wa Allah. Watamwambia fayaqulun, watamwambia ya fulan, ewe fulani, ewe dai fulani, ewe shekhe wetu fulani, ewe mlinganiaji wetu fulani, malak, una nini? Hata wewe leo umeingia motoni. Miaka 40 ulikuwa ukilingania waja wa Allah, una nini wewe? Hata hatuamini kama wewe leo uko motoni nasi. Alam takun ta'muruna bil ma'ruf Wewe si ulikuwa ukituamrisha mema duniani, watanhana anil munkar, na ulikuwa ukitukataza juu ya maovu na mabaya mbalimbali. Atajibu ili hali anaona aibu na kichwa kiko chini na utumbo uko nje. Fayaqulu bala, atasema naam, ni mimi mwenyewe mlinganiaji wenu, muhadhiri wenu, dai wenu, mwana wa da'wa kweli kweli nilikuwa duniani, lakini tatizo langu lililo nipelekea leo kuingizwa motoni, mimi mwenyewe nilikuwa siyatendi. Wa anhaakum anil munkari wa ati, lakini baya zaidi, nilipokuwa ninawakataza juu ya mabaya mbalimbali, mwenyewe nilikuwa nikiyatenda tena kwa wingi. Nakwambieni katika khutba ya Ijumaa, ushirikina ni mbaya, ili hali mimi mwenyewe nilikuwa mpiga ramli mzuri na naruka usiku na ungo, mlikuwa hamjui. Nilikuwa nawakataza kuzini, mwenyewe nilikuwa na mademu kibao, mlikuwa hamujui. Nilikuwa nawaambia muswali, mwenyewe nilikuwa si swali, nazuga tu. Hayo ndiyo yaliyonipelekea leo kuingia motoni.